I just want to say thank you to everyone that is here today. My name is William. I am a manager here. This is my international manager and this is my manager here. I would like them to introduce themselves.
Yes, me naitwa Mila Tare. I'm managing King Will. Yeah. So,
Karibu.
Okay, na mimi naitwa Busy Francis. Mi ni manager King Will kutoka kule Canada na tuko hapa. Asanteni.
Karibu na kwa upande wa media, unajua kwa kwetu waweze kuelewa lugha ni Kiswahili zaidi. Kwa hiyo yeye kama King Willy anaweza kuongea Kiswahili kidogo, itakuwa ni vizuri, lakini pia anaweza kuongea kidogo na manager mkamsaidia kuzungumza nia na mazumuni, itakuwa ni vizuri ili kila mtu aweze kuelewa ni kitu gani amekuja kukifanya.
yeah. Yeah.
Sasa kwa King Willy ataanza yeye kama yeye au utaanza manager?
Let me nianze mimi kuteleza.
Okay. Takusaidia.
Yes. This is King Will, ni artist. King Will ni Mtanzania. Amezaliwa Mwanza. So alienda huko kwa ajili ya kufanya kutafuta life hivi, tunajua hustling, but finally akajikuta anafanya muziki. Anyways, ataambia little bit story about maisha yake, ataambia kidogo hapa. So mimi I'm managing him. Mimi ni manager hapa Tanzania and East Africa, but also we have Biz Francis ambaye ana manage huko Canada na South Africa anapokuwa anafanya music. So welcome kwa kumuuliza maswali yoyote ambayo mnahisi nyinyi as medias kwa King Will.
Karibu manager wa huko Canada.
Yeah, unajua leo ni siku nzuri kuwaona nyinyi wote hapa na jinsi manager amesema hapa Tanzania tupo hapa ili kuwajulisha kiurefu mambo ambayo tunafanya na kumtambulisha msanii wetu kabisa rasmi. Tumekuja nyumbani kwa sababu hapa nyumbani anasema hata kama unaishi Canada, unaishi Marekani ama Australia, lakini nyumbani nyumbani, home is home. So na inafika siku ambayo utarudi tu nyumbani kwa ajili ya kuwakilisha nchi yako na kuendelea kusaidia vijana wenzetu ambao wanahitaji usaidizi na ndio maana leo tuko hapa na tunashukuru sana kwa ujio wenu na unyenyekevu wenu. Asante.
Asante. Sasa labda King Willy angezungumza kidogo kwa hiyo lugha ambayo anaifahamu
Swahili.
Kiswahili kidogo.
Kidogo.
Karibu.
Asante sana. Asante. Thank you for everyone for being here. Mimi naitwa William Kashinje. Nimezaliwa Mwanza. Baba yangu ni Mtanzania na mama wangu ni wa Mkongo. Hapo nimezaliwa hapa. Nimekuwa kama na miaka 2. My parents wakakuwa na divorce. Njo nikaenda Kongo na mama. Huko Kongo nikakaa kama mwaka moja hivi and there was a lot of fight and a lot of issues. Njo tukarudi huko huko Tanzania. Nimekuwa naishi refugee camp ya Nyarugusu. Nimeishi huko miaka 5. Sasa life was very hard. Maisha imekuwa gumu gumu sana kwa refugee camp and we decided to tafuta maisha, to look for life somewhere else. Ndio tukaenda paka Zambia, Malawi until we reached Namibia. Namo Namibia tukakaa tena kwa refugee camp inaitwa Usire Refugee Camp. I stayed there for about 4 more years. Huko ndio nikatoka naenda Canada. Sasa hivi Canada mimi ni student, nasoma huko na also I'm doing music. So that's why I started doing my music career huko. Ndio nikakutana na manager wangu hapa and we've been doing music over there for a while. Ndio tukadecide tuje nyumbani huko tulete ngoma zetu tu, yani we have to spread my word, we have to spread King Willy here kuwe kubwa kubwa kabisa nyumbani, and that's why we decided to come back here.
Asante. Labda waandishi, kuna maswali ndio kwanza kumuuliza mmoja mmoja.
Yeah, labda kwanza tungefahamu aina ya muziki ambayo anafanya.
Music, mimi nafanya music yote. My main one is Afrobeat music. But I bring flavor mingi to the table. Nafanya hata rap, nafanya trap, nafanya drill music, nafanya R&B music. Pia naongea Spanish, so nafanya Spanish music, reggaeton. Naongea Portuguese, Portuguese music, naongea French, hata French music nafanya. Lakini my main source nafanya ni Afrobeat music. But I do all genre of music.
So umekuja Bongo kwa ajili ya mashabiki wa Tanzania, si ndio?
Ndio.
Yeah, sasa tungependa kujua labda unakuja na EP au kuna ngoma special unatoa kwa ajili ya watu hapa. Nini pengine unakuja nacho sasa hivi?
Sasa hivi nimetoa ngoma jana inaitwa Cindy, and hiyo ngoma tume record huku no, tume record Zanzibar na tukapiga video na Wanene TV huku, what was the name of that place?
It was Kigamboni.
Kigamboni. Hiyo ndio ngoma tumetoa yesterday, and that's the one that everyone's been going crazy about. But I also have a lot of collabs. Huyo manager wangu ameniconnect jua yeye ana travel sana, ameniconnect na a lot of artists from Nigeria. So I have features with Joeboy, I have feature with Omah Lay, and I have a feature with Fireboy. So those are the ones that will be coming up next. I'm also working on the EP right now.
Kwa upande wa Tanzania, labda ni nani ambaye umetarget kufanya naye collab?
Collabo, mimi namsikiliza sana Lava Lava, and napenda Lava Lava sana. Hata Konde Boy, even Diamond. Yani, I'm very open to any artist as long as the work is good.
Umeshafanya nao mawasiliano au kupanga, kwa sababu umefika kuonana, kwa hiyo
Yeah, sasa hii tuko process, manager wangu huyo hapa ameshaanza hiyo process. So we're just waiting for this song, I was waiting the release. Tumalize na hii kazi kwanza ndio tuanze sasa macollab na artist wa hapa.
kwa nini hiyo Cindy Baby?
Cindy, it's something that it wasn't there, but it happened. Hapa tumekuja huku tumekuwa na plan different. Sasa tumekuwa tuna shoot video huko Zanzibar na hapo nimekuwa nakaa hiyo hotel manager nani, mfanyakazi kwa hiyo hotel amekuwa producer, njo he asked me to go to the studio to work on some music. Sasa hiyo si, that was our last day ya kurudi, and on that day we ended up missing the ferry, so tukakaa huko tukaenda studio naye. Sasa alinipa hiyo flavor, new flavor, because my music is very different from this hii Cindy Baby nimefanya. Music yangu before is very very different. Yani he gave me that Zanzibar sound and I really love the style. And yeah, that song was not in the plan, but everyone's loving it. Yani watu wote wanaipenda sana. Hey, Cindy, Cindy, Cindy. Nikaona ah, sawa. So let's release Cindy, and that was the one. Since I got here, recording, shooting videos, promoting everything. So that's the song that I really want to push right now.
Umemtaja Lavalava, Konde, vipi kuhusu collab na wasanii wa kike wa hapa nyumbani?
Other artists, those, especially those artist girls.
Yani artist wowote, like I said, I'm very open to anyone. Hata kwa interview mimi nasema any artist wanapenda collabo, it's very very easy to reach to me or my team. Tuko very open to work with anyone.
Na kwa sasa hivi mna lebo gani? Yaani mko kwenye lebo gani sasa?
Sasa hivi tumeanza lebo yetu inaitwa Paveway Record. Na hiyo Paveway in English ni, maybe you can explain better.
So lebo ambayo tulianza, niseme inaitwa Paveway Record ama Music, Paveway Music ni Paveway kwa Kiingereza na kwa Kiswahili inamaanisha kupalilia njia kwa ajili ya kusaidia vijana wenzetu wengine kuendelea kimziki na kuendeleza talent zao ambao wanazo, na ndio maana tulikuja na hiyo jina Paveway, kwa sababu inajumuisha kila mtu kwa ajili ya usaidizi.
Yeah, pia kitu nimeona hapa Tanzania, there's not too many opportunities for young people. That's why we decided to name ourselves Paveway na tukuja huku. Yani ni kama we're making a way for other artists. The way already has been made.
Kama wa artist wa Diamond, Alikiba wamesha, yani wame open market ya Tanzania kwa music, lakini we want to expand it even wider and we want to give opportunity to everyone else, and that's why we decided to name ourselves Paveway, and we decided tuje nyumbani so we can open and make this bigger than what it is and give opportunity to everyone else.
Sasa una mpango wa kurudi Canada au utaendelea kuwepo hapo?
Bado nipo sasa hivi na ma message mingi na kumesha kuwa watu wanaanza kutumia message za collab hivi na hivi, so I'm still here for a very very long time.
Na kuhusiana na manager ambaye yuko hapa nchini Tanzania, labda mlianza kutanaje au ni mtu ambaye unamfahamu?
Huyu manager wangu my first time kurudi hapa Tanzania, jua nimeishi huko Canada miaka 10 na my first time kurudi hapa Tanzania imekuwa 2019. Njo tumekutana naye huko tukakuwa warafiki vizuri, akakuwa ananionyesha, tumekutana huko Mwanza, he was showing me around and everything, and then I told him, nikamwambia nafanya music na showed him my music, and yeye amekuwa analeta hiyo idea ya you need to come here home and make this big what it is. So 2019 nimekuwa hapa, 2020 last year nimekuwa hapa, this year tena nakuja. Yani just the support I've been getting, watu wana support sana, watu wana to push music yetu, ndio tukaona sawa hivi, we have to come back.
Labda kwa kuelezea tu, King Willy is a talented man, ana kipaji kikubwa sana kwa sababu anaweza kuimba akaswitch, akaimba hip hop, akaimba rap, akaimba trap. So nilipokutana naye mara ya kwanza 2019 alionyesha zile collab zake alizofanya na hizo plan, akanifanyia connection pia na manager yake Biz, and I was like, yeah, this guy anajua. Lakini sasa nikamwambia your home country ni Tanzania, halafu hata kama ukiwa unafanya music Canada, huko unaenda South Africa unakutana na makolabo makubwa kina Fireboy, Joeboy, yataenda wapi? Kwa sababu your home country hujawa mkubwa. It's better you come here home, njoo Tanzania to push mziki, to promote, tukutane na watu watusaidie and all, kwa sababu that's how hata idea ya Paveway Music Label ikaja kwamba sasa tutengeneze njia kubwa, kwa sababu King Willy kule Canada anafanya kazi pia anasoma. I was like, no, unachokipata kule tukilete nyumbani, tutengeneze sasa mziki mkubwa. Anyway, the guy ana uwezo mkubwa sana, kama nilivyowaambia, anaimba Spanish, anaimba French, anaimba Portuguese, anaimba Kiswahili, Kiingereza. Kwa hata zile collab alizofanya na Fireboy na Joeboy pamoja na Omah Lay, nilimwambia no, keep in the store, tuziache, tufanye nyimbo ambazo pia zitakuwa na kind of Swahili stuff, like unajua ziwe na Uswahili fulani. That's why tukaenda tulipokutana na Warid kule Zanzibar, tukasema yes, sasa ni wakati sasa kutengeneza nyimbo ambayo kidogo inakuwa na some Swahili stuff inside. Sasa tuka record hiyo Cindy Baby, ambapo ndo official leo tunaifanyia promo right here, ndo we are here the praise pia kumtambulisha King Willy to the industry. So kuhusu ukubwa wa King Willy nikielezea ni mkubwa sana. Kwa hiyo anahitaji tu support kubwa sana, hasa kwa nyinyi ndugu zetu waandishi wa habari kumpush na kumsupport. The guy is talented. And of course the guy, when I say talented namaanisha kweli, ana uwezo mkubwa sana.
Labda kwa upande wa huko kwa kazi anafanya, nyimbo ambazo anazozifanya, kazi ya muziki anayofanya Canada, ina mapokeo gani? Yaani ameshapokewa kiasi gani?
Ya, wamempokea kwa ukubwa. Sasa unajua kule sasa ni tofauti na huku. Kule kila kitu kiko juu sana. Unaelewa? Kwa mfano, yaani kufanya hata press huwezi. Music watu wanataka hata kidogo tu. Lakini akija huku nikamwambia njoo huku unaweza kaleta hata ajira kwa Watanzania. Let's say amekuja huku tumeshoot, tumewapa watu ajira. Amekuja huku anataka labda video vixen, atataka labda mtu wa designer. It's like, bora ulete huku kwa sababu you can pay them huko ukalishoot video ya kulipa labda milioni 20. Umewachia kule alafu pia iendi viral. Njoo huku home tufanye promo, tufanye muziki wetu hapa. Na of course alikuja na ndo the first idea alipokuja alikuwa anataka tushoot 2019, nikamwambia no, akaniambia nimekuja kwa plani, anataka amjengee babake nyumba kule Mwanza. Kwa hiyo alipomkuta akasema acha sasa hivi siwezi kushoot muziki sasa hivi, kushoot video, tumjengee mzee nyumba hii ishe, tukirudi mwakani. That's what the plan. Kwa hiyo mwaka jana tukashindwa, alikuwa tunafanya tu mambo ya ujenzi kumhakikisha mzee wake anaishi sehemu nzuri. So mwaka huu tukasema tutashoot video na hizo stuff zingine ziendelee.
So mashabiki wanaipata wapi hiyo ngoma sasa?
Mashabiki ngoma wanaenda kusubscribe kwenye YouTube channel yake ya King Will, ni King Will, King Willie ndo anatumia YouTube channel yake. Hata kwenye Instagram pia ana platform, ukiangalia utakuta ameweka link kwa ajili ya kwenda kuwatch hiyo nyimbo yake Cindy. Na pia sio hiyo tu nyimbo hiyo, ameshafanya nyimbo pia nyingi zipo kwenye YouTube. Kuna Take Your Time, kuna Killing Me, kuna Demons, kuna a lot of shit ziko kwenye YouTube, utazikuta. Kwa hiyo the guy, when I say talented, I mean it to the maximum kabisa.
Labda tukienda kwenye swala la mwishoni mwishoni, hiyo Cindy Baby ndio Cindy msanii wa Kenya?
She's asking maybe the female artist of Uganda.
Uganda.
No. Shida imekuwa hapo, tumekuwa kwa ma interview, the main complaint people wamesema, ah, sasa anaimba too much English, tuna Swahili, Swahili, Swahili. Sasa hapo studio njoo tukaanza kutia ma idea ya Swahili Swahili hapo. The idea of Cindy imekuja, tukaanza kucheka cheka. Hata hapo nimekuwa na record jua, hata writing process nikikuwa na write it ni very very different. A lot of times I get the beat, naandika, baadaye kama wiki mbili, wiki moja naenda ku studio. Sasa hii imekuwa very different. Hii imekuwa my first song yenye beat imetengenezwa hapo hapo na tukarecord hapo hapo. So the idea just came, and even when I was recording it, I was trying to come it for later, lakini watu hiyo feedback, yani watu jua, because the plan was to shoot a different song and tuka change plan yote jua a lot of support, a lot of people love the music, so we decided to shoot to Cindy Baby. And pia mangoma zangu zote you can find them on every platform, kwa Spotify, kwa Apple Music, iTunes, SoundCloud, Boomplay, yani all the platform unaweza kupata music yangu.